Asante kwa kuungana nasi tena leo ikiwa ni siku ya Jumatatu ya Viwanjani, Jumatatu habari mbalimbali kuhusiana na michezo. Mimi naitwa Jacob Mbuya na huu ni wasaa wetu kuelekea viwanjani. Afisa usalama viwanjani ameelezea hatua za kuchukua kwa askari walioingia uwanjani katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliokutanisha Simba na Yanga Jumamosi iliyopita. Tuungane na Yahya Mohamed kwa taarifa zaidi.
Wikendi iliyopita siku ya Jumamosi tulishuhudia mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Taifa, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, na mchezo huo ukamalizika kwa sare ya magoli 2-2. Licha ya matokeo hayo, kulikuwepo na matukio mengi yaliyojitokeza ndani ya uwanja na nje ya uwanja pia. Mojawapo ya tukio hilo ni lile la askari wa kawaida kuingia katikati ya uwanja kumtoa shabiki ambaye alivamia mchezo huo, jambo ambalo si sahihi. Wakati huo huo, wasimamizi wa mchezo maarufu kama steward walikuwepo na hiyo ndio kazi yao. Afisa usalama viwanjani Hashim Abdalla anaelezea hatua watakazochukua.
Mwenye uniform haruhusiwi kwa mujibu wa taratibu za FIFA, wanaita FIFA na CAF Security Guidelines, ile taratibu za usalama viwanjani. Askari mwenye uniform haruhusiwi, ila askari anaweza akavaa bibsi kama stewards, anaweza akafanya kazi za stewards, anaruhusiwa, lakini kwa uniform haziruhusiwi, na ni mfano mbaya kama ule uliotokea Mbeya kiukweli. Tena mchezaji anafuatwa na silaha, kitu ambacho kiutaratibu sio sahihi kabisa. Sasa hayo ni marekebisho na changamoto ambazo tunazo kwenye ligi zetu. Sasa shirikisho limeona na sisi tumeona ambao tunatakiwa tutoe elimu hiyo. Kwa hiyo tunafanya mikakati ya kuanza kutembelea kila mikoa yenye viwanja kutoa elimu kati ya kwanza changamoto iliyopo kubwa ni kutokuwepo kwa steward kwenye viwanja husika. Kwa hiyo inapelekea askari kufanya kazi za steward wakiwa na uniform. Kwa hiyo ni kwenda kutoa elimu kwa ajili ya kufundisha wale stewards katika kila mkoa, kila uwanja kuwe na security pamoja na mkoa uwe na security wao, klabu iwe na security yao. Nafikiri itafika wakati tutafanya majukumu hayo na kila mmoja ataplay majukumu yake kwa usahihi.
Kwa sare ya Jumamosi, timu ya Simba inaendelea kubaki kileleni mwa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara wakiwa wamefikisha alama 35 baada ya michezo 14, hivyo kuendelea kuongoza ligi kwa tofauti ya alama 10 dhidi ya masimu wao Yanga ambao wao wamefikisha alama 25 lakini wakiwa na michezo 12. Timu zote mbili kwa sasa ziko visiwani Zanzibar kwa ajili ya michezo ya Mapinduzi.
Yes, Simba na Yanga tayari zimeshatua visiwani Zanzibar kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi ambayo leo hii imeanza na Mtibwa Sugar tayari imeshasonga mbele baada ya kupata ushindi mbele ya Chipukizi, ushindi kwa njia ya mikwaju ya penalti 4-2. Na kesho Simba na Yanga zitakuwa zipo uwanjani kutafuta nafasi ya kusonga mbele, kupiga hatua katika michuano hiyo. Kumbuka michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi ni knockout stage, ukipigwa unatoka. Tuelekee kimataifa. Nyota wa mpira wa kikapu Vince Carter ameweka rekodi ya kucheza miongo minne ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA. Edgar Kibwana anakuja na taarifa zaidi.
Nyota wa timu ya Atlanta Hawks ya nchini Marekani Vince Carter mwenye umri wa miaka 42 ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza wa ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani maarufu kama NBA kucheza katika miongo minne. Vince Carter alianza kucheza ligi ya mpira kikapu nchini Marekani mwanzoni mwa miaka 90 na mpaka kufikia mwaka huu 2020 ametimiza jumla ya miongo minne. Kwa wale ambao wanamfahamu Vince Carter, amecheza na nyota mbalimbali ambao tayari wamekwisha staafu ikiwemo kina Michael Jordan, Hakeem Olajuwon, Bruno Fernando, Trae Young, Kevin Huerter pamoja na Cam Reddish. Hii si mara ya kwanza kwa Vince Carter kuweka rekodi ndani ya NBA, kwani mnamo mwezi wa 8 mwaka jana aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kucheza msimu wa 22 wa NBA akiwa amesajiliwa kwa mwaka mmoja na timu yake ya sasa ya Atlanta Hawks. Kusajiliwa katika klabu ya Atlanta Hawks kumemfanya Vince Carter kuwapita baadhi ya nyota ambao wamecheza katika ligi ya mpira kikapu nchini Marekani NBA ambao wamecheza kwa misimu 21 ambao ni pamoja na Dirk Nowitzki, Kevin Garnett, Kevin Willis pamoja na Robert Parish. Rekodi nyingine za Vince Carter katika NBA ni pamoja na kucheza michezo 1500, kucheza mara 8 katika nyota wa NBA maarufu kama NBA All Stars, kushinda medali ya dhahabu katika michuano ya Olympic ya mwaka 2000, lakini pia kuwa mchezaji wa kwanza mwenye umri wa miaka 40 kufunga alama tatu katika mchezo wa mtuano kati ya Atlanta Hawks dhidi ya San Antonio Spurs katika ukanda wa Magharibi.
Vince Carter, mikono juu, appreciate that.
Nashukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakia usiku mwema. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Harris Kapiga na kwa niaba ya timu nzima kutoka chumba cha habari. Asante sana JB, asante sana Hussein Miayo, Mtibashima Edward. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia saa 1:30 mpaka muda huu ambapo tunahitimisha Clouds Habari. Nikualike tena hapa kesho saa 1:30 za usiku kujua yale yatakayojiri hapa nyumbani, nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kuangalia viwanjani nini kitakuwa kimejiri. Mimi naitwa Jacob Mbuya, usiku mwema, alamsik.